Kindly give a bigger salawat to Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tafadhali utanilau niongee na Kiingereza, tafadhali Kiswahili yangu ambayo kidogo, tafadhali msamehe. Lakini nitajaribu kumix kidogo. Bismillahirrahmanirrahim. Kadhia ya Palestine ni kadhia ya watu wote. Shaka amenipa dakika 10, kwa hivyo tafadhali nitaharakisha kidogo. Kwanza, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam, anasema whoever does not involve himself with Muslim issues, he is not one of us. So it's a command from the Prophet, our Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba whoever does not involve himself with the affairs of the Muslims, he is not one of us. So it is our responsibility for us here. Since we are involving ourselves with the Muslim issue, it is a responsibility of the Muslim Ummah. Even Imam Ali alayhi salam, he's talking about humanity. You deal with even a Muslim with human face. My take on this Kadhia Palestine is, what do we learn? Tunasoma nini kuhusu Kadhia Palestine? What do we learn from Palestine? One, the thing that we learn, now without any apology that you have to make, we as the followers of Ahlul Bayt, is that Kadhia ya Palestine imekuja kwamba ni kadhia ya Shii. Now we have no apology to make. To the extent that the people who are in the front fighting for the Palestinians, they are actually the lovers of our Holy Prophet household sallallahu alaihi wa sallam. To the extent that the founder of Quds Day, he is a followers of the holy household of the Prophet sallallahu alaihi wa sallam, Ayatollah Khomeini, the follower is Ayatollah Khomeini, all who are followers of Ahlul Bayt. So we as Shia Muslim, alhamdulillah, we are very proud that the liberation of the Palestinians, it is being led by the followers and lovers of Ahlul Bayt alayhi salam. So these are something that we have learned in the Kadhia of Palestine today, that it is being led by the lovers of Ahlul Bayt alayhi salam. The other thing that we are learning from today about this Kadhia of Palestine ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, la hawla wala quwwata illa billah, that Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwa, ndiye aziz. Kwa sababu if you compare the might of the Jews and the Zionist powers and the Germans and the French and the British power, if you compare it to the powers of the Palestinians, they are incomparable. Lakini subhanallah, kwa sababu ya ile nguvu Mwenyezi Mungu amewapea wa Palestine, inaonekana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana ndiye nguvu, ndiye mwenye nguvu. Hata mtu akiwa dhaifu, Mwenyezi Mungu atamnusuru inshallah taala. The other thing that we learn from this Kadhia Palestine ni kwamba it is possible to succeed. Hata ukiwa mdogo, hata ukiwa mnyonge, maadamu ukijipanga vizuri unaweza kusucceed. Hii ni mafunzo mengi sana kwetu sisi kwamba hata sisi katika wadogo na udogo wetu tukijipanga vizuri, we can actually be able to succeed. The other thing that we have seen katika hii kadhia ya Palestine, it is the unafiki, hypocrisy of the world powers. When they talk about human rights, kuna institute inaitwa Human Rights Watch. Katika hii kadhia ya Palestine, we are not seeing them. Wako wapi? So kuna double standard katika mambo ya watu wa dunia wanapoangalia mambo ya kadhia ya Palestine. Kama ni mambo, kama ni pahali ingine wanaona kama ni human right, lakini Palestine watu wadogo wanauawa, wamama wanauawa, lakini the Human Rights Watch department ya dunia imekuwa kimya. So tumeona hypocrisy ya dunia kwamba Waislamu wanapofinywa wananyamaza, lakini wengine wanapofinywa wanashout sana. The other thing that you have told about kwamba Mayahudi, they don't keep promise. If you look at all the treaties that they have signed, and this is something that Allah subhanahu wa ta'ala has taught in the Quran, that in every agreement they do, they will never fulfill. And this has happened during the time of the Prophet. Even after signing the Hudaybiyah and other treaties, they did not keep their promise. In the case of Palestine and the Jews, they have signed the Oslo Treaty.
They have signed the Camp David Treaty. They have signed the Camp David Treaty. There is another treaty they signed at Al-Sheikh. But all of them, they don't fulfill their promise. So we are seeing the Jews in their true colors, kwamba siku zote they will never fulfill their promise. So it is our responsibility as a Muslim to be part of this movement to fight injustice wherever part of the world that is there. So it is our responsibility, and we feel proud that we want to be part of this day, of the Quds Day, which was started by our leaders, and we need as a responsibility to push the idea, inshallah ta'ala, to be part of this struggle movement, inshallah ta'ala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Machache sana kwa hii kadhia ya leo, na nimechoose kuzungumzia swala la ubinadamu kuhusiana na matukio yanayotokea Palestine na hasa yanayohusu siku ya leo ambayo ni Quds Day. Siku ya leo imetangazwa kwamba ni siku ya kiharakati kwa maana binadamu amenyanyaswa na binadamu mwenzake kwa miaka takriban zaidi ya 50 na anaendelea bado kunyanyaswa, na viongozi wa kisiasa na kidini wakaonelea kwamba ni muhimu kukuwe na harakati za kujaribu kumnasua yule mwanadamu katika Palestine. Swala hili linatuonyesha waziwazi kwamba mwanadamu asipochagua kukuwa na utu anakuwa mbaya kuliko mnyama, na hii inadhihirika wazi ukihesabu ya kuwa baada ya Wapalestina kuwa wamenyanyaswa zaidi ya miaka 70 na wakaamua kujizungumza kwa lugha ambayo Myahudi anaweza kuielewa zaidi, kufikia Oktoba 7 walipouawa 1,000, kufikia leo wameua zaidi ya 35,000 zile ambazo zinajulikana, labda kuna zingine hazijajulikana. Kwa hivyo huyu mwanadamu kwa akili yake na maendeleo yake ya kiteknolojia, sijui kama ameweka namba ambaye ni haki, na kwa hivyo kwangu mimi ninalolisoma pale ni haja ya kuwa na haki katika mahusiano ya mwanadamu na kusema kwamba haki haichagui kama ni wa Palestina, kama ni wa Ukraine, binadamu kwa binadamu mwenzake ana haja ya kutafuta na kudili na haki, na haki hailetwi na masomo peke yake. Hisia za binadamu ni muhimu, na hasa ubinadamu katika harakati hizo na zingine zozote. Nafikiria pointi yangu imefika, nataraji sijatumia dakika 3.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ghuril mayamin, amma ba'd. Nimejaribu sana licha ya kwamba nimekuwa na shughuli nyingi, lakini uandishi huu sikuupuuzia, nilitilia maanani, nikaacha sehemu zingine, nikasema nifike kwa dakika chache. Shughuli hizi za ukumbusho wa Quds ni zoezi ambalo kwamba linakumbukwa kila mara katika Jumaa la mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takumbuka miaka kadhaa iliyopita tulifanya kwa ustadi sana pale Brotherhood kwa holi pale, na ikawa ni jambo la kufana sana, lakini unakuta ya kwamba linabakia tu kwa Ahlul Bait, halitoki hapo, halihamasishwi pande zile zinginezo. Hiyo ndio asaf shadid. Vile Bwana my brother vile amesema kwamba ndio sisi wengine tunabakia kwa dua. Misikiti mingine unasikia wanasema kwa dua tu, unsuru ikhwana na fi Palestine, unsuru ikhwana na almadhlumin, kwa dua mashallah. Hata tunaweka mpaka tunakuwa na kunuti iko kwa misikiti, wanakumbuka kwa dua. Lakini hili jambo mlialiona kwa upeo gani? Kwa sababu limegawanya dunia. Kuna nchi ambazo kwamba zinapinga maovu yanayofanyika pale katika nchi ya Palestina, na kuna nchi ambazo kwamba hazipingi. Zimegawanyika. Nafikiri mnaelewa. Hata zinahesabika kama taifa lile ambalo kwamba tuko nalo, tuko ndani yake hapa. Nafikiri wao wako pande gani? Nafahamu vizuri. Uganda nimesimama na msimamo kwamba wao wanapinga udhalimu unaofanyika pale, lakini kuna mataifa ambayo kwamba wao ni vibaraka wa Mazayuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Fatiha ametaja makundi matatu: ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladhdallin. Makundi matatu. Kuna kundi ambao kwamba an'amta alayhim, Mungu amewaenemeshea. Waman yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa husna ulaika rafiqa. Kwa hivyo wale an'amta alayhim, wale ambao kwamba Mungu amewaneemesha juu yao. Hilo ndo kundi ambalo kwamba sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Kisha kuna kundi la pili, maghdhubi alaihim. Maghdhubi alaihim ni kundi la Mayahudi kwa jumla, ndio maghdhubi alaihim. Kwa nini ni maghdhubi alaihim? Kwa sababu wameijua haki wakaikataa haki. Mayahudi wanaijua haki yote, lakini wameipinga haki. Kulingana na tafsiri ya Ibn Kathir, maghdhubi alaihim ni Mayahudi, na ndio wale ambao kwamba wanasumbua dunia kila pahali, kila pahali, kila pahali, kila pahali. Kisha kundi la tatu wala dhali, wale ambao kwamba wamepotea. Waliopotea sasa ndio hao ndugu zetu Manaswara. Maskini wanapotea kwa sababu hawana elimu. Wao hawakatai, sio kwamba eti wanakataa haki, hawaijui haki, hawana elimu. Lakini Mayahudi wako na elimu, lakini wanakataa haki. Nani? Wanasema pale kwamba wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, kwamba hao wanajua haki lakini wanaikataa haki Mayahudi. Kwa hivyo lakini tunaelekea wapi? Tunaelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea alisema ya kwamba la takumu saa hatta yakthura alharaju. Maswahaba akamuuliza, wamal haraju ya Rasulullah? Akasema alqatlu alqatlu alqatlu, kwamba kiama kitasimama mpaka vita vienee, hata yakthura alharaju, vita vienee kila mahali, kila mahali. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
anasema la taqumu saa hatta la ya'lama alqatila limadha qatala wal maktula limadha qutila, kwamba kiama kitasimama mpaka muuaji hajui kwa nini ameua na aliyeuliwa hajui kwa nini ameuliwa. So tunaelekea katika zile enzi ambazo kwamba vita kwamba watapigana waumini na Mayahudi.
Kwani hamuoni kwamba sasa ndio zimeanza vita vyenyewe? Ama tunangoja gani? Ndio hivyo vita vimeanza tayari. Vimeanza, na ambao kwamba ni utabiri ambao kwamba umetabiriwa katika siku za mwisho kwamba Waislamu na Mayahudi watapigana mpaka Wayahudi wale watajaribu mahali pa kukimbilia, wanakosa mahali pa kukimbilia, mpaka anaenda kujificha mahali, mpaka vile viumbe mawe yanaongea, taali ya mu'min fakatil hadha al-yahudi, njoo mu'min muue huyu. Hivyo tayari hiyo safari imeanza, ndio imeanza saa hizi. Nafahamiana vizuri. Kwa hivyo haya ni mambo kwa kwamba tumuombe tu Mwenyezi Mungu alete nusra, lakini ushindi ushatabiriwa. Ushindi ni kwa Waislamu, ushindi ni kwa Waislamu. Waislamu wako na ushindi inshallah. Na nasoma hii aya ambayo kwamba kwa Suratul Qasas, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Hapo ndo maana tunaelekea kwamba dakika ya mwisho Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba mustad'afuna fil ard, ambao kwamba wamedhalilishwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu atawafanya a'immatan, atawafanya kwamba ndio viongozi na watafanya wao ndio watarithi ardhi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Naomba radhi niweze kukimbia mahali, na pia napenda kualika, tuko na musabaka Qur'an tumeanza tangu mwaka jana na mwaka huu kila mwezi wa Ramadhani.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yangu ni machache sana kwa sababu ni siku muhimu sana kujaribu kukumbuka ile mambo ambayo inaendelea kule ardhi ya Palestine. Ni jambo ambayo inahuzunisha sana. Tukiona tukisoma historia vile tumesoma kwa hii leaflet kwamba ardhi ya watu vile polepole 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 imekuwa yao mpaka wamekuwa displaced. Leo wanakuwa ndio wageni kwa ardhi yao, na nguvu inatumika kisawasawa. Na inasikitisha sana ukiangalia ulimwengu mzima vile nchi moja iko na nguvu mpaka inalemea zile makataa ama zile orders ambazo United Nations imetoa kusema ceasefire kule Gaza, lakini unapata nchi moja inakiuka, aidha kwa sababu wako na nguvu ya kiuchumi, wanaungwa mkono na mataifa ambayo yako na nguvu kiuchumi. Lakini ya kusikitisha zaidi ambayo tunafaa tuhuzunike zaidi, nchi za Kiislamu ambazo ziko na uwezo kiuchumi, kimamlaka, nchi mingi za Kiislamu zimekuwa kimya wakati mandugu zao Waislamu wanadhulumika. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba nchi nyingi za Kiislamu ndio zimekuwa zinatumika katika kuchangia katika vita hii. Hivi siku za nyuma tumeona katika mitandao nchi mingi za Kiislamu ambazo sitataja, zingine zimekuwa zikifanya biashara za kuuza silaha na nchi ya Israeli, na hizi silaha zinatumika katika kuangamiza mandugu zetu wa Palestine. Kwa hakika ni uchungu na huzuni, na inafaa sisi wenyewe tulilie nafsi zetu. Juzi mimi nilikuwa naona kwa TV kule nchi ya Saudi Arabia dua zinasomwa nzito nzito katika tahajjud kwamba Mwenyezi Mungu anusuru Palestine, Mwenyezi Mungu ahifadhi Palestina, ainusuru sijui nini. Lakini ukiangalia dua ambayo inasomwa na vitendo za viongozi wa nchi hiyo ni mambo mbili tofauti. Lau leo hizi nchi za Kiislamu ambazo ziko na uwezo zingeungana na kusema kwamba sisi tunakata misaada whether kibiashara, kiuchumi, hii vita nafikiri ingekuwa ilisha kitambo sana. Tunakumbuka tu miaka za nyuma sana ule mfalme Faisal, King Faisal ndiye alikuwa the only mfalme ambaye kando na mambo yake mengi ndio mfalme kutoka katika mamlaka ya Kisaudi ambaye alisimama na kuzungumza kihakika kuhusu utetezi wa Palestina, na akaomba watu waamke wachukue silaha kunusuru wa Palestina, lakini naye hakumaliza wiki moja, maskini akauliwa na mmoja katika watoto ambao wanamuita mjomba, kwa sababu imekuwa kuzungumzia haki za Wapalestina hasa katika nchi hizi za Kiislamu ambazo ziko na uwezo imekuwa ni kama sumu. Sasa wengi wanafunga macho na wananyamaza wakati mandugu zetu na Dhulumiwa. Hii maoni nimetoa mimi, sijatoa kwa niaba yangu kama MCA. Kwa msinukuu bana, msiseme MCA biashara ndio amesema. Nimeongea kama Muislamu, kama muumini ambaye pia mimi nasikitika sana kuona ile mambo ambayo inafanyika kule. Na wallahi hizo video ukiziona, hizo pictures ambazo zinatokea kule kila siku ni ya kuhuzunisha sana. Juzi mimi nimeona nyingine, familia moja ya Kipalestina wamefunga Ramadhani, wakati wa kufuturu wamechemsha matawi, wanafuturu matawi imekuwa green, na wanakunywa supu mama na watoto. Lakini cha kupeana moyo ama nguvu, walipoulizwa walisema wao wanashukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kilima yao tu, kwa sababu walisema saizi Palestina kila mtu anaishi akijua wakati wowote ile tunaweza kuwa kaondoka, kwa sababu mabomu zinateremshwa. Hata kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wameshindwa kuheshimu. Mwingine mbaba analia ameshikilia mtoto wake ambaye katika zile mabomu zilitupwa, mtoto mdogo mwezi karibu 10, baba amemkwamilia enda kuzikwa, analia sana. Wanaambia acha tukazike mtoto, lakini ile uchungu na huzuni, mpaka wengine wanauliza, wanafika daraja ya kuuliza kama kweli kuna Uislamu katika ulimwengu huu ambao wanaona whatever inafanyika pale na wameweza kunyamaza. Kwa hivyo sisi ambao tuko huku hatuna nguvu ama uwezo, ile ambayo tumebakisha tu sisi yetu ni dua peke yake. Kwa hivyo tuwaomba walimu wetu hasa katika hizi masiku ambazo zimebakia za mwisho, tuzidishe dua sana kuombea mandugu zetu wa Palestina. Mungu awanusuru, awapatie nguvu. Wanapigwa na kila aina ya silaha, na hizi silaha zinauziwa Waisraeli na nchi za Kiislamu, hazitoki nchi za kizungu, zinatoka nchi za Kiislamu. Wakati wale Mahuthi ambao walitoka kule Yemen wakijaribu kuleta pia kusaidia Palestina, wanapigwa na nchi za Kiislamu. Nchi za Kiislamu zina provide viwanja vya majeshi ambao wanadhulumu wa Palestina kupanga mikakati ya kulaunch hizi ma airstrike, ya kutuma makombora na hayo yote. Katika nchi ambayo imesimama tu kiukweli ni Iran, ambaye amejaribu kusimama kutetea na kusema kwa atajaribu, lakini unaona vile anawekea sanctions ya kila aina. Kwa hivyo tuombe tu Mungu kwamba nusra ipatikane na nchi fulani igandamizwe na iangamizwe milele, wasipate amani, waangamie kabisa. Na sasa tunasikia kuna kiongozi mmoja hiyo nchi ameenda kufanyiwa operation. Tumwombee Mungu asiamke, Mungu amchukue aende akienda kabisa. Inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. صدق الله العلي العظيم. آمنا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo ni siku ya Quds Day, Yaumul Quds Al-Alami. Nilikuwa nimeandaa mingi, lakini nitajitahidi kuyafupisha. Kabla ya kuingia katika mazungumzo yanayohusu siku ya leo, katika aya niliyotangulia kuisoma ni aya muhimu sana inayotupa msingi wa maisha ya kijamii. Aya yenyewe inatuambia la tarkanu ila alladhina zalamu, musiwategemee madhalimu, musiwe na madhalimu, musichukue msaada kutoka kwa madhalimu, wala musinyamaze udhalimu unapofanyika. Kwa sababu gani? Mukifanya hivyo, fatamassakum nar, Natija yake ni moto wa Jahannam, na hakuna mwingine yoyote ambaye ataweza kutuokoa na moto huo, au hakuna mwingine yoyote ambaye tunaweza kumtegemea isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametupa msingi huu katika msingi wa kijamii ambao ni msingi unatutaka sisi ili tuwe mbali na madhalimu. Hapa kuna swali moja muhimu sana tunaweza kujiuliza, ni kwa nini tumeambiwa tuwe mbali na madhalimu? Kwa nini tusifanye nao biashara? Biashara zetu mzuri, kwa sababu juzi nilipokuwa nikipitia pitia nimekuta mfano mdogo, nichukue mfano wa Turki, wengine wanaita Taki. Turki alikuwa na mkataba muda mrefu kuanzia wakati wa utawala wa Ataturk, na mkataba na Mzayuni ni mkataba mkubwa wenye biashara kubwa. Alipokuja katika mwaka wa 1996 kama sijakosea, Najmuddin Erbakan akaja akashinda katika uchaguzi, lakini huyu ilikuwa ni mwanaharakati, mwana mapinduzi, na ilikuwa anapiga vita Uzayuni. Hakufikisha wiki jeshi likampindua. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na misingi, na wa magharibi walikuwa wameshasema kitambo kwa kuwa hatutaki katika Middle East Iran ya pili. Wasema kwa sababu kule sisi tulikosea tukaiacha Irani ikasimama, kwa hiyo hatutaki tena Irani nyingine isimame. Wakampindua Najmuddin Erbakan na akafungwa kifungo cha ndani mpaka huyu Erdogani pia Erdogani amekuja ameendelea kutawala na ni mwalimu wake, lakini pia alifia ndani, na ana maneno yake mazuri alisema kwa kuwa Uislamu wa Erdogan ni Uislamu hauna tatizo na wa Magharibi. Na ndipo maana leo biashara za Turki na Israeli zinaendelea vizuri. Kwa hiyo tatizo kubwa, tukija tukiangalia nchi zetu za Kiislamu, nimetaja mfano wa Turki, zina biashara kubwa na Mzayuni, na ndiyo tatizo kubwa linawapa nguvu wale Mazayuni wazidi kutukandamiza, kwa sababu lengo lao si Falastini peke yake, walikuwa na lengo pia waje jirani yetu hapa Uganda. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliwafunga macho, maana wangetusumbua sote hapa. Alhamdulillah hawakufika. Na pia wanasema waligawika, kwa sababu kuna kundi ilikuwa hamu yao waje Uganda, wengine wakasema ilipotolewa uamuzi waende Falastini, wale wengine wakaamua kujitoa katika ule umoja wao wa Kizayuni. Kwa hiyo falsafa moja kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka sisi tuwe mbali na madhalimu na tupige vita udhalimu, na pia tusiridhike na udhalimu unapofanyika. Falsafa moja kubwa wanasema, kwa sababu kuunyamazia udhalimu ni kuupa nguvu. Kufanya kazi na dhalimu katika mikataba ya kibiashara ndio mnawapa nguvu, na ndio leo mzayuni amepata nguvu, anafanya analotaka. Na ndipo katika fiqh yetu ya Kishia wanasema hata ikiwa itakuwa una haki yako na wajua wazi, mimi nikirudi kwa huyu mtawala, kwa huyu hakim, kwa huyu kadhi au kwa huyu lawyer, kwa mambo ya leo tuseme, ikiwa nikirudi kwake nitaipata haki yangu, nikarudi kweli nikaenda kuipigania ni haki yangu nikaipata. Hapa Alimamu Sadiq salamullahi alayhi asema watu wawili wakigombana katika haki, wakarudi kwa mtawala, kwa sultani, kwa hakimu, kwa loya, ni kwa jaji, kwenda kuhukumiwa, na mtu akahukumiwa kweli kuichukua haki yake, basi amekula haramu. Maneno ya Imam Sadiq, na ni hadithi sahihi ambayo imepokewa katika vitabu vyetu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe kurudi kwake kwenda kuichukua haki yako ni kuwa umeshamtilia saini kuwa uamuzi wako ni wasawa. Kesho akija kukudhulumu wewe au akimdhulumu mwingine, huwezi ukanyanyua sauti yako ukasema hapana, kwa sababu jana alikupa haki yako, ulimwambia sawa na ukampa pongezi. Leo akija akikunyanyasa au akamnyanyasa mwingine, hutoweza kumwambia la kalla, kwa sababu umeshapata Umeshapata mchuzi wako kutoka kwake. Na hii ndio falsafa, ni kwa nini sisi tumekatazwa kuwa karibu na madhalimu, kwa sababu ni kuwapa nguvu, kwa sababu pia mambo muhimu ambayo yanapatikana, kwa sababu sisi tunazidi kujidhoofisha tunapokuwa karibu na wao. Na ndipo leo unapata, hebu ziangalie nchi zetu nyingi za Kiislamu, au tusiziite nchi za Kiislamu, tuziite nchi za Kiarabu. Hebu ziangalie zilivyokuwa, ni nchi za kidhalili, nchi za kinyonge. Leo ukisikia baadhi ya nchi za Kiarabu, baadhi ya marubani wake au mapilot wanashiriki katika kuipiga Gaza. Ni kwa sababu gani? Hawana sauti ya kusema hapana. Wamekubali kudhulumiwa, mwisho wamekuwa wanyonge, na ndipo pale mwisho inapelekea umma unakufa, umma unakuwa haujielewi, umma unakuwa haujitambui. Na ndipo hapa tukirudi katika tukio la leo, ndio tunaipata falsafa kubwa kwa nini al-Imamu al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi alitangaza siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa ni siku ya kukumbuka Palestine, Quds Day. Quds Day si kwa maana ya kukumbuka wa Palestine. Hii ni siku kila mnyonge duniani, kila aliyedhalilishwa duniani, kila aliyedhulumiwa duniani kunyanyua sauti yake na kusema hapana, kusema mimi nipo, kudhihirisha uwepo wake, kusema kwa kuwa tangu leo sikubali tena kunyanyaswa, tangu leo sikubali tena kudhulumiwa, mimi nipo. Kwa sababu kukubali kudhulumiwa ndio umekubali unyonge, umekubali udhalili, umekubali kwa kuwa wewe ni mnyonge. Na ndipo pale al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi alipomwambia, atuhaddiduni bil mauti ya ibna tulaqa, innal mauta au innal qatla lana ada wa karamatana inda Allahi shahada. Karama inda Allahi shahada, si unyonge, kwa kuwa ikiwa utataka heshima, ikiwa utataka heshima, ikiwa utataka utukufu, basi si kwa kuwa ni lazima ushinde katika kiwanja cha vita. Utukufu inaweza wewe kwa kuuliwa ndio ukapata karama, na ndio mpaka leo sisi twasimama kwa ajili ya sauti ya al-Imam al-Hussein ndio ilitufikia. Na ndipo haya ni maneno mwenyewe al-Imam al-Khomeini radhiallahu ta'ala alayhi anaposema hawa wanyonge wanapoinuka ni lazima waseme kwa kuwa sisi tumeinuka, hatukubali tena uamuzi wetu utoke Washington, wala hatukubali uamuzi wetu utoke London. Sisi ni lazima tujiamulie mambo yetu wenyewe. Na ndipo uamuzi wa kwanza aliyouchukua, aliuondosha ubalozi wa Kizayuni akawapatia Wafalastini. Na ndipo katika baadhi ya njama zilizofanyika hata si kitambo, kama miaka 6 au 5, kuna njama moja kubwa ilifanyika, ilikuwa kuupiganisha umma wa Kiislamu, na moja ilikuwa ni lengo ya matatizo yaliyoingizwa Syria, kwa sababu waliona yameanza kufeli vizuri, lakini alhamdulillah pia chombo cha usalama cha Iran kikaja kikagundua njama, kikampa taarifa kiongozi wa kidini, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu. Walipompa taarifa mwaka ule ule akawaambia, andaeni kongamano la umoja wa Kiislamu Chechnya. Likafanyika Chechnya, mwaka wa kwanza likafanyika Irani, na wakaitishwa maulama wote wa Kisuni, kukachukuliwa uamuzi mwaka wa pili lifanyike Chechnya, kwa sababu Chechnya wengi wana fikra za Kiwahabi, japokuwa hata katika matatizo ya Syria wengi pia walishiriki. Lakini haya yote ni kwa sababu kumpa nafasi Mzayuni ili aweze kujitawala vizuri, kwa sababu lau nchi zetu zote zitakuwa zina fujo, tunavutana, wao wataweza kujitanua vizuri na kufikia pale wanapotaka mwisho, kwa sababu wanataka kuwatoa Wafalestina mpaka Gaza, Rafah. Na sijui kama mliona kama wiki iliyopita utawala wa PLO walituma kikosi kwenda kumshika mmoja katika viongozi muhimu walioko Ramallah, lakini kukawa na mapambano makali, kwa sababu vijana hivi sasa mpaka Ramallah wako na silaha, mapambano makali, na wakaionya Au wakauonya utawala wa PLO kwa kuwa mkirudia basi mukumbuke kwa sisi tukiama hatutosimama tena. Lakini kwa sababu naona muda niliopewa ni mchache, kuna swali muhimu sana ambalo yatakikana tuliulize kwa hapa, ni kwa nini tuadhimisha Quds Day? Ni kwa nini tuadhimisha? Ni kwa nini tuihuisha? Hili ni swali jepesi tunaweza kulijibu, lakini kwanza tuwaulize wao. Ni kwa nini Ukraine? Swali moja jepesi sana. Kwa nini Ukraine? Kwa nini si Palestina? Kwa sababu sisi tuna kipimo cha ubinadamu tunaweza tukakitoa, kwa sababu tunapokuja kusimamia kuitetea Palestina, si Palestina kama Palestina. Sisi tulisimama pia kuitetea Bosnia na sehemu zozote ambazo zinapigwa vita zinadhulumiwa, sisi tunasimama kuzitetea. Hata hivi si kitambo, miaka 11 au miaka 10 walipopigwa ndugu zetu wa Yemen na Waislamu wenzao pia tulisimama kuwatetea. Venezuela pia alipokuwa anataka kudhulumiwa pia tulikuwa na yeye tukamtetea. Jamhuri ya Kiislamu ilipeleka mpaka manuari za mafuta ilipokuwa inahitajika, na walimtishia aka escort na manuari za kijeshi, akamwambia mwanamume aje akurudie, na alhamdulillah, kwa sababu wao si wanaume, wanakwenda pale mahali ambapo wakipata watu madhaifu dhaifu. Kwa hiyo sisi tunatetea si kwa sababu ni Palestina kama Palestina, ni popote mnyonge ambapo atakuwa amenyanyua sauti yake anahitaji msaada, basi sisi tunasimama kumtetea, kwa sababu la tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakum nar. Kwa hiyo Palestina ni mlango ambao unatufikisha sisi pia tuje tuzitetee haki zetu huku, na ndipo utapata leo kwa nini South Africa, Afrika Kusini leo wamelipiga makamama hili tatizo la Palestina, kwa sababu wanasema linatukumbusha na tatizo letu, kwa sababu ni mauaji ya kimbari, ni mauaji ya kidhalimu, ni mauaji ya kidikteta, ni unyama na unyanyasaji unaofanyika Palestina kama waliofanyiwa wao. Ikiwa sisi pia Kenya tulifanyiwa wakati wa ukoloni, ijapokuwa hatukuwepo, ni kweli tumefanyiwa, hatukufanyiwa, ilikuwa pia na sisi tuwe na hisia za kibinadamu, nchi kama nchi iinuke kama ilivyoinuka South Africa kwa ajili ya kuisikia na kuitetea sauti ya Palestina. Na ndipo Venezuela kuanzia wakati wa Hugo Chavez mpaka huyu mrithi wake, au ukirudi pia Brazili, Da Silva ambaye ni mzee na ameinuka akasema wazi, sisi tunatetea kadhia ya Palestina kama binadamu. Kwa hiyo yule yoyote ambaye atakuwa na ubinadamu atainuka kuitetea kadhia ya Palestina. Sisi kwa sababu tuna na sauti iliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi inatuambia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, man sami'a rajulan yunadi ala almuslimina falam yujibhu falaysa bimuslim, atakaisikia sauti ya anayedhulumiwa anaita anataka msaada, tukaamua kunyamaza, sawasawa ni kwa maslahi ya kibiashara, sawasawa ni kwa uoga, tukashindwa kuzinyanyua sauti yetu, basi sisi tumeambiwa si Waislamu. Fatamasakum. Kwa hiyo ni muhimu sana tunyanyue sauti zetu ili tuweze sisi kuonyesha kwa hizi dhamira zetu tuko pamoja na nani, na hawa ndugu zetu wanaodhulumiwa. Na tukirudi kuangalia mwaka huu ni tofauti na miaka mingine yoyote. Hii Quds Day au siku ya Quds imeleta picha mpya. Kuna uwezekano ndani ya mwaka huu ulimwengu mzima ukaadhimisha siku kama hii, isipokuwa wale watawala wabaya kina Biden walisimama kusema wazi kwa kuwa sisi tuna wadhifa wa kuitetea serikali ya Kizayuni, na sisi tunamwambia sisi pia tuna wadhifa ya kuwatetea wanyonge, sio kuwatetea Ukraine peke yake. Hapana, kama Ukraine mnadai amedhulumiwa, Palestina ndo anayedhulumiwa zaidi, anastahiki kutetewa. Ndipo ukirudi kuangalia leo zaidi ya siku 180 Gaza wanapigwa mabomu. Katika zaidi ya hizi siku 180 zaidi ya mashahidi 40,000.
Siku 180 hivi karibuni, siku mbili tatu zilizopita, zaidi ya miezi 6 sasa, zaidi ya mashahidi 40,000, zaidi ya majeruhi 45,000 au 75,000 wengine wasema, majumba yaliyoharibiwa zaidi ya 70,000. Kisha ile ambayo ni ya kusikitisha zaidi, mwisho wanasema zaidi ya watoto 17,000 hawana wazazi. Watoto 17,000 wamekosa wazazi. Sasa hili ndio linatuambia kwa kuwa hawa watu wana malengo gani? Lengo si kutaka sisi tunyenyekee kutoka kwao peke yake, hapana, kwa sababu wao wanaamini kwa kuwa wao ndio waja walioteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao ndio watukufu, wao ndio wenye karama na wao ndio wanastahiki kuheshimiwa, lakini wanayafanya maovu kama haya. Lakini alhamdulillah, kama alivyotuambia al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi, kwa kuwa heshima yetu na utukufu wetu na karama yetu minallahi shahada, leo ndugu zetu Gaza wamethibitisha, na uzuri wenyewe leo si Gaza peke yake. Mpaka juzi Ismail Hania, wengine wanasema ni kiongozi wa ndani, wengine wanasema ni kiongozi wa Hamas kwa sababu kuna yeye na Khalid Mashal, wengine wanasema Khalid Mashal ni kiongozi wa nje, lakini ala kulli hal juzi alisema kwa kuwa insha Allah baada ya vita tutakuja kueleza mingi kuhusu uhusiano wetu na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa sababu kuna maswali mingi yanayoulizwa kwa kuwa Iran anasaidia nini, mbona hatuoni msaada wake? Leo lau ingekuwa si Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, basi kadhia ya Palestina ingekuwa imeshasahaulika, kwa sababu lengo la adui ilikuwa ni kadhia isahaulike, ili watu wawe hawaizungumzii tena kadhia kama hii, ili wao wafanye vyovyote vile wanavyotaka na watu wawe kimya, wawe hawasemi, wawe wananyenyekea kwa mzayuni. Na ndipo leo utapata, wewe tuchukue mfano mdogo, muda umemalizika, tuchukue mfano mdogo leo. Kwa nini mara kwa mara utasikia mara wamepiga Syria? Kwa sababu si mara moja, si mara mbili wanapiga Syria. Lengo ni kutaka Middle East mzima iingie kwenye vurugu, hususan tatizo la waziri mkuu wa Uzayuni, kwa sababu ameona wazi akisha kubali kushindwa basi yeye ni moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo anataka kulivuta sehemu yote ile iingie kwenye matatizo, na ndio juzi, sijui kama mliona, siku 4-5 zilizopita waliupiga ubalozi mdogo wa Irani ndani ya Syria, wakaua majemedari 7 ambaye ni watu waliokuwa muhimu, waliwaua. Na Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imesema kwa kuwa tutalipa, kwa sababu wameshajulikana, alhamdulillah, wao wakilipa wasema ni sisi tumefanya. Sasa mzayuni amefanya na ameshaanza uoga. Kuna baadhi ya nchi kama nchi 7 ameshaondosha mabalozi wake kwa sababu amehofia huyu mwanamume kama mimi atakuja kunipiga. Lakini ndipo niliposema kwa kuwa yule aliyedhulumiwa anakuwa mnyonge na anakuwa dhaifu na anakuwa dhalili anapokubali kwa kuwa mimi ni mnyonge. Lakini akisema kama alivyosema al-Imam al-Hussein alayhi salam, wa karamatuna min Allahi shahada, hatakuwa mnyonge mbele ya mwingine, atakuwa ni mtu anayeheshimika, atakuwa ni mtu mtukufu, na ataweza kunyanyua sauti yake wakati wowote kusema kwa kuwa hiyo ni dhulma, hapana, kama alivyosimama South Africa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kuadhimu ndugu zetu twawakumbukia, kibla cha huko Shamu tangu zama ze Muhammadia, pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Mna nini mahasimu Kudsi mwaichafua, mnafyatua mabomu nduze mwawapa udhia, mwazidi kumwaga damu kwa ardhi ya manabia, pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Sote tu wanadamu tumeumbiwa dunia, haki ya mtu ni sumu, kuwa wapasi hatia. Tusitishe umwagaji damu, yatuhusu sote pia.
Pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Leo akija Adamu, sidhani atavumilia, sote atatulaumu tena atatusuta pia. Kuwasaza madhalimu kwa ardhi ya Kudusia, pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Nini mnachofahamu, dhulma ni sifa ya udhia. Watetezi wa kibinadamu, sheria ngao halisia. Mbona mwaona ugumu kwa Kudsi kuitetea? Pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Uchao wa Waislamu kwa sifa mbaya kutangaza, mbona haki isidumu kwa ukanda wa Gaza? Zayuni twawalaumu mtitiko ya uko Gaza, pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Mbona vita vya dumu ardhi ya Palestina? Twawaona madhalimu kwa gegezi na kila zana. Kwa jeuri wanadamu wanadumu mipaka kusongezana. Pamoja tusimameni Kudsi kuikomboa. Palestina yazidisha ghamu, Islamu wanavyokufa. Uzandiki yao ilhamu, Yahudi asije kufa. Haki wapi leo Shamu, ufisadi maleta maafa. Pamoja tusimameni.